Leo on va faire un petit désordre. Amen, amen. Sasa watu wa vyombo msikuwe mnatoka kwenye vyombo, mwe mnakaa hapo tu, maadamu kuna wimbo unaweza ukaja haraka hapa na ninahitaji tukaimbe. Kwa hiyo ingekuwa bora mwe mnakaa kwenye vyombo. Amen, amen.
Amen.
Nitaomba kila mtu mahali alipo asimame asalimie watu watano, awaambie tu Bwana akubariki. Yaani utasimama kabisa, unasimama mahali ulipo, hakikisha unasalimia watano, alafu mwambie Bwana akubariki. Mwambie Bwana akubariki. Na walio kwenye hii hema mnaweza enda kwa ile hema nyingine, na walio kwenye ile hema mnakuja kwenye hii hema hapa, unaambia mwenzako Bwana akubariki. Tutembee kidogo, tutembee, tutembee. Ambia mwenzako Bwana akubariki. Haleluya. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Huo wimbo mnafahamu? Naomba mwimbizaji atupatie wimbo jamani.
Hakuna Mungu kama wewe,
Hakuna Mungu kama wewe,
hakuna Mungu kama wewe.
Ah ah. Obokimba. Basi bojoke mabini. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea pote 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 pote, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea pote pote, nimezunguka pote
Pote,
pote, hakuna Mungu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Naomba mnisaidie kitabu cha Uwanja kama kuna mtu yuko nacho hapo, tuimbe kidogo wimbo wa 219. Hakuna mwenye kuwa na uwanja? Ah, okay. Naomba mnisaidie hata kwenye simu tu, sababu mimi simu yangu naona inafanya kazi ya kurekodi. 219. Hiyo umeweka ni ngapi hapa ndugu yangu? Okay. Nafikiri ni wimbo wa Kibembe tunaujua wote. Watu wa vyombo, na nataka tuimbe wimbo polepole. Baada ya huo wimbo sote tutaingia katika maombi. Hey, hamsikii? Muongeze sauti watu wa vyombo. Tutaimba wimbo wa Uwanja namba ya 219. Mwami wa Bwana Bolangu owewe anye shishimu shishe shishi ibelele yobe oya Kalvari ine.
Vyombo vikiendelea tu kupiga hivyo polepole, sote tutaingia katika maombi sasa. Kila mmoja ataomba kuomba uwepo wa Roho Mtakatifu utawale mahali hapa, na tuombe kwa sauti kubwa. Unaweza ukawa unaomba na huku unapiga makofi mahali ulipo. Kwa hiyo kila mtu aingie katika roho ya maombi, mkutano wote mzima, asiwepo mtu ambaye atakaa bila kuomba. Kila mtu aombe Roho Mtakatifu, aombe Bwana atawale mahali hapa. Karibu katika maombi, karibu, karibu, karibu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ewe Mungu
Sema asante
watoto wako tuko hapa tena, tunaomba mkono wako wa ajabu,
Tazama Baba,
ushuke Bwana.
Bwana, tuonekanie ukawe pamoja nasi ili maneno unenaji wa neno la Yesu yakajenge ndani ya yetu, yakazame kama vile nanga inavyozamana ndani ya maji. Ninakualika presence yako pamoja nasi ili tuende Bwana, ili tuende kuona nabii kama na tunajua bila Roho Mtakatifu hatuna lolote, bali tunaenda kuomba uweze kufika Shuka Bwana, Bwana
Omba tena, omba tena, omba tena, omba tena, omba tena, Haleluya. Haleluya. Tumpepee Yesu. Tumpepee Yesu. Tumpepee Yesu. Sasa msomaji wetu uwe tayari wakafungua Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 12. Tutasoma pale tuliposoma jana kuanza mstari wake wa 38 hadi 42. Naomba watu wa vyombo na mimi mnigeuzie bafu niwe najisikia, sababu kama sijisikii vizuri. Umeshapata hapo msomaji? Kama msomaji ameshapata, basi nawalika wote tusimame kwa ajili ya heshima ya usomi wa neno la Mungu. Mathayo 12 kuanza mstari wa 38 hadi 42. Karibu.
Tunasoma Mathayo 12 38 hadi 42.
Ndio Mathayo Ndio Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Tusimame wote kwa heshima ya usomi wa neno la Bwana.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio, soma.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa watafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu, samahani, nao watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona. Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Sulemani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani. Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tumekutana hapa tena Bwana kwa ajili ya jina lako. Neno lako limeshasomwa. Mhubiri mkuu ni wewe Roho Mtakatifu, awezaye kugusa mioyo ya wanadamu ni wewe peke yako. Ndio maana Bwana tunakualika tena katika siku ya leo kwamba uwe pamoja nasi, utuongoze katika yote. Binafsi Bwana, naomba unimiliki, unitoe kando, uje ukatende kazi yako. Ibada hii itawaliwe na wewe mwanzo hadi mwisho, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Sijui kama hivi vyombo viko vizuri hivi eh? Kwa hiyo watu wa vyombo mjaribu kutengeneza. Amen, amen.
Amen.
Nina furaha tele tena kuwaona ndugu zangu wapendwa katika Bwana kwa ajili ya kuja kusikia neno la Mungu.
Amen.
Kama mjuavyo, sote tumeumbwa na neno na sote tulivyo hapa ni matunda ya neno la Bwana. Amen, amen. Zaidi ya hapo nishukuru kwa watumishi wa Mungu kutoka makanisa mbalimbali. Bwana wabariki sana na karibuni sana katika ibada zetu. Ni heshima kubwa sana kuwaona wapakwa mafuta wa Bwana, Watumishi wa Mungu ambao wanaongoza makondoo katika makanisa tofauti, Bwana awabariki sana. Najua watumishi wa Mungu wanapitia mambo magumu sana, na mara nyingi mimi naambiaga watumishi, kama hujaitwa mchawi maana yake hujakomaa. Amen, amen. Sababu watumishi mwishowe watakuita tu hata ale Lokioya au ale Freemason, maana yake hapo ndio unaanza komaa. Amen. Kwa hiyo watumishi, karibuni sana na Bwana awabariki sana.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, kama nilivyoongea katika utangulizi wa mkutano wetu wa kwanza, sisi tumetumwa na Roho Mtakatifu kwa lengo moja tu, la kuja kuandaa bibi harusi. Kama tujuavyo sote, kuna bibi harusi aina mbili. Amen, amen. Naomba mnisikilize kwa makini. Kuna bibi harusi mpumbavu na kuna bibi harusi mwenye akili. Mpumbavu mnamfahamu, ndio yule ambaye alikwenda mafuta yake ya kutosha kufika mpaka siku bwana harusi alipokuja. Na kuna bibi harusi ambaye ana akili, ndiye yule ambaye alilinda mafuta yake mpaka pale bwana harusi alipokuja. Sasa taarifa ambayo nataka niwape ni hii. Sisi kwanza tumetumwa na Roho Mtakatifu ili kuja kuandaa huyu bibi harusi mwerevu, yaani bibi harusi ambaye atalinda mafuta yake mpaka pale atakapokuja bwana harusi. Kwa nini? Naomba mnisikilize. Amen. Hivi ni Mungu ndiye aliyeruhusu Waisraeli wapofushwe macho ili kwamba hii injili ije kwetu sisi mataifa. Sikiliza vizuri hapa ili muelewe ninapoongea tumetumwa kuandaa bibi harusi maana yake nini. Ukweli ni kwamba Yesu alipokuja hakukanyaga kwa mataifa. Nafikiri hata alipotuma mitume wake aliwaambia, kwa nyumba ya Wasamaria na wa mataifa msiingie, lakini nimewatuma tu kwa kondoo aliyepotea wa nyumba ya ngapi? Nyumba ya Israeli. Sasa wakati wa kwanza wae kukutana na Msamaria, nafikiri mnajua Wasamaria. Wasamaria ni wale waliochanganya kati ya wa mataifa na Wayahudi. Duniani kuna kabila tatu tu mbele za Mungu. Kuna Waisraeli, kuna Wasamaria na kuna mataifa. Mataifa ndio wengine wote, yani Wamarekani ni wa mataifa, Wafaransa ni wa mataifa, Waafrika ni wa mataifa. Nafikiri hili mnalielewa, ni haja tu ya kurudilia. Na Wasamaria ndio kile kikundi cha watu waliochanganya kati ya Wayahudi na sisi wa mataifa, ambao mnakumbuka yule mwanamke aliyekuja kuomba Yesu eti amwombee mtoto wake. Yesu akamjibu akamwambia, chakula cha watoto wa nyumbani hatuwezi wapa watoto wa mbwa. Si mnakumbuka hiyo historia? Yule mama akajibu akasema, hata watoto wa mbwa wanakula makombo inayoanguka chini. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa Myahudi. Sasa sikiliza, baada ya Yesu kutukufika kwa kwetu sisi mataifa, alifika mara moja tu kwa Wasamaria, ambapo alikutana na yule mama kisimani. Amen.
Amen.
Alipokutana na yule mama kisimani, Yesu alianza cha kwanza kukokota umakini wa yule mama. Haleluya. Akaambia yule mama, nipe maji ya kunywa. Yule mama akasema, wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria, unaniombaje maji ya kunywa? Amen.
Amen.
Baada ya maongezi, Yesu akamwambia yule mama, nenda ukaite mume wako. Nifuate vizuri hapa. Yule mama akamwambia Yesu, sina mume. Haleluya. Yesu akamwambia, umenena vema. Kwa nini? Kwa maana ulikuwa na watano na hivi uliye naye pia sio mume wako. Yule mama alikuwa amelelewa katika kabila la Wasamaria. Alijua ya kwamba mtu pekee awezaye kujua siri za moyo wa mwanadamu ni Masia peke yake, na alikuwa pia na ahadi ya Masia katika kitabu cha Isaya 9. Kwa hiyo akamuuliza, wewe ni Masia? Yesu akamwambia, huyu anayenena na wewe ndiyo. Yule mama akakimbia mbio mpaka kwenye mji, njooni muone mtu aliyeniambia vile nilivyo. Je, si atakuwa yeye ndiye Masia? Nasikia maneno ya yule mama eh? Wengi wakaja na wakaamini Yesu Kristo, lakini kwetu sisi Yesu hakufika. Mnanipata vizuri? Baadaye Yesu akainua mtume mmoja, sababu sisi tunaonekana kama makafiri wakati mwingine tusikubali eh? Wasingekula na sisi. Na mnakumbuka hata Petro alipoenda kwa Kornelio, alienda kukutana na wenzake Yerusalemu, walimwambia ulifikaje kwa kafiri? Amen, amen. Lakini Yesu akatupenda, akatuinulia mtume mmoja ambaye ndiye mtume wetu sisi, Anaitwa Paulo. Amen. Sasa Paulo sio wa kwanza kuhubiri mataifa. Kumbuka Filipo alirushwa na malaika akakutana na ule akida wa jeshi wa Kiitalia na akambatiza katika maji. Si mnakumbuka hilo? Ndio. Alikuwa anasoma chuo katika gari lake. Malaika akamrusha mpaka pale. Akamuuliza, je, unayoyasoma unayaelewa? Akasema, nitaelewaje asipokuwa mtu wa kunielewesha? Filipo akamuelewesha. Yule akida akaamini. Maji haya unakubali nikubatize? Wakaingia katika maji. Ndiye mataifa wa kwanza kubatizwa, lakini hakupata Roho Mtakatifu hapo hapo. Mnajua vizuri historia ya wana wa Mungu. Mataifa wa pili alikuwa Kornelio, ambaye mnafahamu vizuri katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Yeye alikuwa anaomba, anatoa sadaka. Siku moja yuko tu hivi, malaika wa Bwana akaja akamwambia Kornelio, maombi yako yamesikiwa na Bwana amesikia sadaka zako. Nitatuma mtu, tuma watu waende kwa nyumba ya mtu fulani, watakuta mtu anaitwa mtu fulani. Kornelio akatuma watu wakaenda wakamuita, alikuwa Petro, si ndivyo eh? Ndio. Petro naye akawa anajiuliza, nitaendaje kwa mataifa? Bwana akashushia Petro ono, hawa ndio mataifa wawili. Petro, kula hizo nyama. Petro akasema, nile nyama hizi ambazo ni najisi? Bwana akasema, hapana, kitu ambacho nimetakasa mimi Mungu sio kitu kinajisi. Kula hizo nyama. Haleluya. Amen. Ndio maana sisi hatufungwi kwa sheria za ubinadamu tena. Wakati ile ono kumalizika, wale waliotumwa na Kornelio, boom, wakafika kwa Petro. Petro, tunakutafuta wewe. Malaika alitokea mtu mmoja anaitwa Kornelio, ni akida wa jeshi, ametutuma kwako. Petro hakukataa tena. Amen.
Amen.
Petro akaenda mpaka kwa Kornelio. Petro alipofika kwa Kornelio, akaambia Kornelio, unajua wewe ni mataifa na mimi ni Myahudi, siruhusiwi kuongea wala kula na wewe. Na ilikuwa hivyo kabisa katika kanuni zao. Akamwambia ndiyo, najua hivyo, lakini malaika alitutokea hapa akaongea hivi hivi hivi, tusikie maneno kutoka kwako, tunaomba utuambie basi. Petro akaanza kuhubiri mataifa wa pili. Mataifa wa pili akaamini yeye na familia yake yote. Alipoamini, Petro akawabatiza. Huyo ndiye aliyekuwa mataifa wa pili. Baada ya hapo sasa, haleluya.
Amen.
Amina.
Unajua lazima mfahamu historia ya kanisa na tuko wapi sisi. Haleluya. Yesu akatuinulia mtume. Ndio maana nimewambia huyu ndiye mtume wetu wa kwanza. Katika kitabu cha Waefeso 4 sura ya 11, Bwana alipaa juu akateka mateka, akawapa wanadamu vipawa, akafanya wa kwanza kuwa mitume, wa pili kuwa manabii, wa tatu kuwa uinjilisti, wa nne kuwa wachungaji, wa tano kuwa walimu. Hizi ndizo huduma tano zinazoongoza mwili wa Kristo katika dunia mzima. Amen, amen. Uaskofu ni kazi tu, tunajua sote katika kitabu cha Timotheo 3, apendaye kazi ya askofu ataka kazi njema, inampasa askofu awe. Kwa hiyo hiyo ni kazi, sio huduma. Huduma ndio hizi tano katika Waefeso 4:11. Amen. Sasa Bwana akapofusha wale Wayahudi. Aliwapofusha wakati gani? Wakati walipokataa Masia. Mwelewe sasa vizuri. Walipokataa Masia wakasema asulubiwe afe, asulubiwe afe. Wakatamka neno wakasema damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Tangu ile siku Injili ikatoka Uyahudini ikaja kwetu sisi mataifa. Amen.
Amen.
Ambao tulikuwa hatujui Mungu kabisa. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 9, baada ya Danieli kuanza kuomba Mungu ampatie maono, sababu Yeremia alitabiri ya kwamba watakaa utumwani miaka 70 na kulikuwa kumebaki miaka miwili tu utumwa uishe. Kwa hiyo Danieli akaanza ombea taifa lake msamaha na kuomba maono, Mungu amuonyeshe itakuwaje baada ya miaka 70 ya utumwa. Mungu akaletea Danieli maono ya majuma 70. Amen.
Amen.
Yale majuma 70 Mungu akaonyesha Danieli jinsi gani mpangilio wake wa wokovu upo tangu kabla ya mwanzo, sababu Mungu hakuanza kwenye mwanzo. Amen, amen. Mwanzo una mwanzo na una mwisho. Kwa hiyo sisi hatutaisha katika mwisho, tutaendelea kuwepo baada ya kunyakuliwa. Haleluya. Sasa huu wakati tulio nao sisi mataifa, ambapo kule Uyahudini bado wanapofushwa, sababu mpaka leo wanakataa Yesu sio Masia, si ndivyo eh? Ukienda Uyahudini leo ukihubiri habari za Yesu watakufunga au watakuua.
Hawaamini Yesu kabisa, hawakubali kama Yesu ni mwana wa Mungu. Na hiyo Bwana amefanya hiyo kwa kusudi. Unajua wakati gani watakuja kuamini tena? Watakuja kuamini baada ya mashahidi wawili wa Ufunuo 11, yaani Musa na Eliya, kurudi tena kwenda kuwahubiria habari za Yesu, kuambia ya kwamba yule aliyesulubisha ndiye Masihi, hakuna mwingine zaidi ya ule. Ndio wataanza kulia, alafu Yesu atashuka kuja kujitambulisha kwao. Na hilo Yesu atakapokuja, wanaandaa, atashukia katika hekalu la tatu. Hekalu la kwanza lilikuwa la Musa, hekalu la pili lilikuwa lile ambalo walijengewa na likabomolewa. Sasa hili la tatu ambalo wanataka kujenga, unisikilize vizuri watoto wa baba, ndio hekalu ambalo wanaandaa ambako Masihi wao huyu Yesu Kristo tuliye naye atashuka na atashukia katika hekalu hilo. Sasa sikiliza kwenye kuwa shida, ndio maana Roho Mtakatifu ametutuma. Masihi akishuka kule, ina maana kanisa la mataifa sisi tayari tumeshanyakuliwa, sababu kanisa la kweli la Mungu halitapita katika ziki kuu. Naomba mnisikilize vizuri. Hili kanisa ambalo tunakuja kuandaa sisi, amen, amen, haleluya, semeni amen. Ni kanisa lile ambalo litaenda katika unyakuo wa kwanza na katika ufufuo wa kwanza, sababu kuna ufufuo aina hizi. Ufufuo wa kwanza ndio huu wa unyakuo, na hii parapanda inaambatana na sauti ya mwaliko. Sasa hii tulio nayo sisi ambao tunawaletea leo ndio sauti ya mwaliko, sauti ya malaika mkuu ambaye inawaambia mataifa, mjiandae, wakati wenu unaisha. Hivi sisi wa mataifa hatuna wakati tena, c'est déjà terminé. Yani Jésus peut venir à n'importe quand à partir d'aujourd'hui. Niwaeleweshe kitu fulani. Kila baada ya miaka 2000 Mungu aliharibu dunia. Nanipata vizuri? Kutoka Adamu mpaka Enoko, kutoka Adamu mpaka Nuhu ilikuwa miaka 2000. Soma Biblia yako. Kutoka Nuhu mpaka Yesu ilikuwa miaka 2000. Na mnajua vizuri kwamba kitabu cha Hosea kimesema hapa duniani tutakaa miaka 6000. Na siku moja kwa Mungu ni miaka ngapi? Kwa hiyo hivi katika ile 6,000 tumeshapitisha miaka 24. Amen, amen.
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu akatuambia hivi, nendeni muandae bibi harusi wa mataifa, mumwambie ya kwamba hana muda tena. Le temps est déjà terminé. L'évangile va maintenant rentrer en Israël. Et quand l'évangile rentre là où elle est venue, pour nous les nations ici, ça sera la grande tribulation. Na wakati hiyo ziki kuu itakapoanza, ule bibi harusi wa kweli atakuwa ameshaenda na bwana harusi mbinguni katika ile miaka 3.5. Sababu kabla hajashuka kuanza utawala wa miaka 1000, amen, Bwana atashuka ili kuwapigania katika vita vya Armagedonia. Na hiyo ni kabla ya vita vya Gogi na Magogi. Sasa ndugu zangu, sisi wa mataifa, betu wa mataifa. Donc nous comme nous, on n'a plus du temps. Amen.
Amen.
Bili tule hano betu. Enjili tumubiri hano. Ono Yesu tumubiri talwa njibi ubiri hano. Yesu alwa njubiri wa onya wapo. Sisi na nyinyi tuko kama vile mti uliopandikizwa katika mpangilio wa Mungu wa wokovu. Mais on n'était pas dans le plan original de Dieu. Est-ce que vous comprenez ce que je vous dis? Sasa kwa gisi sisi hatukuwa katika mpangilio halisi wa Mungu. Mungu Yesu akasema hivi, kuna kondoo mwingine lakini si wa zizi hili, ila nitakwenda kumchukua huyo kondoo mweusi, huyo kondoo wa mataifa ndo sisi. Amen.
Amen.
Na sisi kondoo wa mataifa, miaka yetu ya kupokea injili hii imeshamalizika. Ndio maana Bwana alileta uamsho juu ya uamsho.
Uamsho juu ya uamsho, uamsho juu ya uamsho. Mkiangalia vizuri, watu wakubwa wa Mungu waliotumikishwa na mataifa. Kwa mfano, mtumishi John Knox pale Uingereza alisimama. John Knox akasema, "God give me England or I die." Akahubiri kwa sauti kuu, alifanya maajabu. Baadhi ya mataifa hawakuamini. Mungu akainua mwingine, John Gillick, ambaye alisimama sana kwa nguvu. John Gillick akahubiri dunia mzima, ndiye aliyekuwa mwanzilishi wa prayer room, vino vyumba vya maombi vyalwanjiwa na John Gillick. Akahubiri, akahubiri, wa mataifa wengine hawakuamini. Bwana akainua John Smith. Amen.
Amen.
John Smith naye akaja na ujumbe huu huu wa kurudisha wa mataifa. Haleluya!
Amen.
Akahubiri, akahubiri, watu hawakuamini. Mungu akasema na hata ngupi maole machana. Ndo akainua mama moja mara anaitwa Kathryn Kuhlman. Nafikiri umesikia hadithi zake. Huyu mama akainuka na ujumbe. Huyu mama naye akaita watu, watu hawakuamini. Mungu akasema hata niwainulie nabii. Akainua nabii mkuu anaitwa William Marion Branham. Mmesikia habari zake? Huyu akainuka akahubiri kurudisha bibi harusi wa mataifa kwenye neno, yaani kuwakusanya, sababu kanisa zetu za mataifa ni saba kulingana na Ufunuo 3 ambazo Paulo aliacha katika nchi ya Asia, na kila kanisa lina malaika wake. Akahubiri neno kuwarudisha watu kwenye neno la kweli, lakini mataifa hawakusikia. Kupitia William Marion Branham akazaliwa Oral Roberts ambaye akaenda na ujumbe upande wa kaskazini. Akazaliwa Bill Graham ambaye akaenda na ujumbe upande wa kaskazini, alafu akazaliwa T.L. Osborn ambaye akaja na ujumbe Afrika. Wapi historia kidogo tu mwelewe. Amen, amen. T.L. Osborn alipofika Afrika akahubiri ujumbe, wakaamini baadhi ya Waafrika, ndo kina Benson Idahosa, ndo kina Alexandre Aidini Abala ambaye aliamini upande wetu sisi Kongo, sababu Alexandre Aidini Abala alikwenda kuamini kwa mkutano wa Kenya hapa. Kumbuka Aidini Abala ndo mwanzilishi wa Nzambe Malamu. Kwa hiyo alipoamini hawa watu wengi sana kutoka kwa Benson Idahosa ambaye alipokea ujumbe kwa T.L. Osborn na T.L. Osborn akapokea ujumbe kwa Branham, ndo wakazaliwa sasa hawa vijana mnaowaona leo. Sababu Benson Idahosa ndo akazaa baba mzazi sasa wa wachungaji wengi sana Nigeria, kina mchungaji Kristo ya Kilome na wengine wengi sana, Adeboye, yani ni wengi sana, siwezi wahesabu wote. Sasa wale Roho Mtakatifu akatuambia hivi sasa, wakati anatufundisha sisi, kuna baadhi ya watu wakapotosha ujumbe, sababu kutoka kwa wale wakatoka watoto wengi sana ambao nikitaja majina yao hapa nyinyi wote mtawafahamu, na sitaki kutaja majina yao sababu ni watoto ambao wametoka katika ujumbe na wanajulikana sasa katika siku za leo. Lakini wakafika mahali wakapotosha neno, wakaingiza prosperity gospel katika injili ya utakaso. Kwa hiyo Bwana akatoa mguu kwao. Mungu sasa akainua vijana wapya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Semeni amen.
Amena.
Sasa akasema hivi, benu mushinye. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi yenu sasa mweye haiko tena prosperity gospel. Kazi yenu sasa mweye ni kukamata huyu bibi harusi wa mataifa, kumrudisha kwenye neno halisi, kwa sababu wakati wangu wa kuja umewadia. Wa mataifa muda wao umeisha. Injili inataka irudi Yerusalemu. Sasa nikwambie viashiria hivi, si mnajua tumeambiliwa kwa mtini jifunzeni, na sote tunajua kwamba mtini ni Yerusalemu, si ni hivyo? Kwa hiyo sisi kama tuna saa ya kuangalia, ni kuangalia wapi Yerusalemu. Mkiona mti unachipuka, maana yake jueni majira yake imekaribia. Waisraeli baada ya kusambazwa na Mjerumani aliyeitwa Titus, walianza tena kukutana mwaka wa 1948. Amen. Wakatoka sababu walisambaa. Nafikiri wote mnajua hii historia. Wakasambaa dunia mzima.
Lakini Bwana akaanza kuwakusanya kupitia kikundi cha Wayahudi matajiri walioitwa Wanazisti. Sasa hawa wanazisti hawa wakaanza kama kununua viwanja Palestina, sababu iligeuka jina na capital ikatoka Yerusalemu ikaenda Tel Aviv. Sasa hawa matajiri wanazisti waliokuwa Marekani wakaanza kwenda Yerusalemu kama vile kununua viwanja, na hivyo ndivyo jinsi walivyoingia. Wakatangazwa rasmi kuwa taifa mwaka wa 2948. Israeli wakainua tena bendera yao. Hivyo kwetu sisi mataifa, nataka muelewe, Mungu utendaji kazi wake na mataifa ni tofauti na utendaji kazi wake na Wayahudi. Kwa Wayahudi nina kijana mmoja kule ali ole Wayahudi amo hata watu bishapo awangaya ele bambashi Adonai Adonai El Shaddai El Shaddai wala kisu wake wanavaa wanaweza kwa kile kibambazi mur de lamentation, si mnajua hiyo jamani? Sasa anaanza piga piga kichwa pale, ndio kisu waga wanaomba, na anachukua hitaji zake anaingiza mkakibambazi pale, kisha anaanza sema na anaka kitu hapa kanagonga kwenye kile kibambazi, Adonai Adonai El Shaddai El Shaddai. Nikamwambia hapana kijana, umekosea. Kwa huu wakati tulio nao, Mungu iko kwetu sisi mataifa. Amen, amen. Sasa Mungu na wao anadili kwa kabila, sisi na sisi anadili na mtu binafsi. Ndio unasikia kabila la Benjamini watu, kabila la Yuda watu, yani kwa kabila. Amen, amen. Si ndio mia sakara kati ya mimi, lakini kwetu sisi inaonekana ni kikundi kikubwa, de milliards et de milliards, ndio bibi harusi wa kimataifa. Sasa sikiliza, kabla sijaanza neno, niwape historia angalau mwelewe tunaposema nous venons pour préparer l'épouse des nations, que vous comprenez qu'est-ce que c'est. Sasa kwetu sisi mataifa ambao ni mimi na wewe, hivi pale Yerusalemu ni wapi hadithi kidogo, muda kwao umekwisha. Wanachofanya hivi sasa, msikia kulikuwa vita vya Yerusalemu na Iran, na hivi wanaendelea kupigana, na hivyo wameshachukua sehemu kubwa ya Gaza, boenda ya Gaza yote, na watarudia Western Bank na watachukua Western Bank yote, na Iran itaishia hapo, haitapiga tena, sababu ikijaribu tena wataipiga. Sasa huo ndio utakuwa mwanzo wa vita vya tatu vya ulimwengu. Na hivyo vita vya tatu havipaswi anza weye mataifa ungali hapa. Vous comprenez ce que je vous dis? Yaani sisi tunapaswa kuwa tayari tumeshanyakuliwa. Sasa bino bitabishi Inaona siku ni siku wanaweza pigana. Amen. Wanachowinda wa Yerusalemu ni kuchukua ule msikiti Al-Aqsa ambao zamani uliitwa Mosque Omar. Sababu lile chukizo la uharibifu alilosema Danieli katika Danieli 9 ni ule msikiti wa Al-Aqsa, hakuna kingine. Na lile chukizo la lazima litolewe pale, baadaye wajenge hekalu la tatu. Hili hekalu la tatu hili ndipo atakapokuja Masihi wao. Sasa wale wa Palestina na wao watajenga hekalu lao la tatu kupokea Masihi wao mwingine anayeitwa Jadal, ambaye sisi hatuna uhusiano naye. Sasa nikupe mfano kidogo. Amen, amen. Leo tumepanda juu kidogo eh. Yusufu, amen. Yusufu, sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Yusufu baada ya yeye kuuzishwa na ndugu zake, si mnajua vizuri Yusufu eh? Baada ya yeye kuuzishwa na ndugu zake akaenda mpaka nchi ya Misri. Kufika Misri akanunuliwa na askari wa majeshi aliyeitwa Potifa. Hii mlifahamu, iko katika Biblia. Yusufu alipoingia kwa Potifa, Yusufu akafanya mambo yote ya Potifa ifanikiwe, mpaka mke wa Potifa akataa kazini na Yusufu. Si mnajua hivyo? Yusufu akakataa kuzini na mke wa Potifa. Baadaye Potifa alipokuja, mke wa Potifa akazingizia Yusufu aseme Yusufu alizini na mimi. Yusufu akakamatwa ndani. Yusufu alipowekwa ndani, mle ndani alimowekwa, kuna kitu nataka niwaambie hapa ambacho kina uhusiano na kurudi kwa Yesu kujitambulisha kwa ndugu zake Wayahudi, ambapo sisi mataifa hatutakuwa tena hapa duniani.
Watakaobaki hapa ni bibi harusi mpumbavu, ila bibi harusi wa kweli atakuwa ameshaenda. Kifupi, baada ya Farao kupata ndoto, si mnajua ndoto aliyopata? Ng'ombe wa saba wanono, ng'ombe wa saba wenye kugonda, wale wenye kugonda wakameza wale saba wanono. Tafuta mtafsiri, akakosa mtafsiri. Yule kijana alikuwa na ofisi na Yusufu katika gereza, akasema hapana, kuna kijana mmoja Myahudi alitutafsiria ndoto zetu katika gereza na zikatimia tulipotoka. Mfalme, usiue wachawi, kamata kwanza yule kijana Myahudi aje atafsiri ndoto yako. Wakaenda chukua Yusufu. Yusufu akaja akatafsiri ndoto vizuri. Baadaye wakamweka yeye kusimamia chakula. Alipoanza kusimamia chakula, alikobaki baba yake na ndugu zake, nao wakapigwa na ile njaa. Sasa hapa angalia, wakati wanakuja kununua chakula Misri, wanarudi kwao. Yusufu alikuwa anajua hawa ni ndugu zangu, lakini waliniuzisha. Unajua kama Yusufu anawakilisha Yesu? Sasa mwisho sasa wa yote, msikie sasa vizuri hapa. Mwisho sasa wa yote, wakati Yusufu anataka kujitambulisha kwa ndugu yake wa damu ambaye ni Benjamin. Si mnajua hivyo? Yusufu na Benjamin ndio walikuwa na mama huyu Sababu Yakobo alikuwa na wanawake wawili na masuria wawili.
Mmoja.
Yaani wanawake wanne akazaa watoto 12. Si ni hivyo? Sasa wakati Yusufu anataka kujitambulisha kwa ndugu yake wa damu, sababu aliwaambia nendeni mkalete Benjamin. Baba yake Yakobo alikuwa anakataa Benjamin asitoke. Sababu alikuwa anasema mliuwaka Yusufu mwai, sitawapa Benjamin. Lakini Yusufu akafunga kule mkubwa akasema mpaka mulete Benjamin hapa. Mwisho Benjamin akaenda. Sasa wakati anataka kujitambulisha kwa ndugu zake, akaambia mke wake na watoto, hanu yalisiri mwei mutoke, mniache mimi na ndugu zangu. Amen. Amen. Yusufu akabaki yeye na ndugu zake. Wakati Yusufu anajitambulisha kwa ndugu zake, mke wake na watoto wake walikuwa katika nyumba ya ufalme. Semeni amen.
Amen.
Eni injili ya mataifa hii. Amen.
Amen.
Sasa wakati Yesu atakuja kujitambulisha kwa ndugu zake, sisi bibi harusi wa Yesu tutakuwa katika nyumba ya ufalme.
Amen.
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 Semeni amen.
Amen.
Sasa ndo Yesu akatutuma sisi. Ibe chubaleano. Taliboli motende ibe chu. Amen, amen. Haleluya. Semeni amen. Eti nendeni sasa muyobwela pa mataifa, muzunguke dunia mzima, mwambie wa mataifa kwamba wakati unaisha, warudi sasa kwenye neno, sababu ambao hawataenda katika ufufuo wa kwanza. Paulo alisema sisi tulio hai hatutawatangulia waliolala mauti. Wote waliokufa si watafufuliwa? Na sisi tulio hai tunabadilishwa mwili, si hivyo? Si baadaye tunanyakuliwa? Unyakuo utakuwa kama vile kukapua macho. Itakuwa hivyo. Kama nguvu na macho, funga fungo. Waona watu dakika chinga mimi. Kwa hiyo ile mafilmu ya baya ibaya ni za bongo. Watu watanyakuliwa na wengine watajua. Itakuwa ni kete. Inakuwa tu pap. Ele ja son parti. Wasi kashikala no na mangoma, na magitari, na mumoina, na mobili waendelee yobiri tu. Kumbe watu bashia. Amen. Watu watapigana. Ça sera grave ce jour-là. Amen, amen.
Amen.
Itakuwa ni siku ya ajabu. Sababu watu hawatajua kama watu wameshanyakuliwa. Na watu watanyakuliwa, umeonyakuwa wa haraka sana. Itakuwa tu pam pam, watu wanaenda. Sasa watu wakishaenda mara nao ona shika alama. Tata ona shika la hano. Ziki ku toshie bashe. Lobakalwa okombwa okatwa misaino momonwa okatwa ibere lake elo ewelo oye. Je vous dis la vérité. Itakuwa ni taabu kubwa sana. Haleluya.
Amen.
Na kuna wachungaji wengine watabakia. Na kuna waumini wengine watabakia. Watu wengi bato manga boshika. Obiro ole olo. Olemba shishikale. Awo olemba shiye.
Ambao wataenda.
Eh? Ah, tenda sawa.
Watakaoenda.
Olemba shishikale au olemba shiye. Owe kambi wa Ethiopia ya line. Amen, amen. Sasa ili kwamba usibakie, shunga sasa lewe tumsa. Sababu hivi si nafikiri hata na nyinyi hapa kuna wengine wengi Mungu ameshawaonya kwamba unyakuo unakaribia. Mwabona tarota kama ndoto hii kanisa lae. Hey, nalota watu wanyakuliwa. Hey, nalota watu wanyakuliwa. Mwabona tarota chisho ndoto. Hiyo ni kweli. Amen, amen. Hivi Israeli wameshakuwa na dhahabu yote ya kwanza kujenga hekalu la tatu. Il n'y a plus de temps pour nous les nations. Wakati mashahidi wawili wa Ufunuo 11 wakirudi kule kwao, sisi huku muda inaisha. Sasa usipopita katika unyakuo wa kwanza, maana yake wewe sio bibi harusi wa kweli. Utasubiria sasa unyakuo wa pili. Sasa ili upite katika unyakuo wa pili, ule ambao Mungu atatenganisha mbuzi na kondoo. Si mnajua unyakuo wa pili na ufufuo wa pili? Ufufuo wa pili itakuwa sasa watu hivi msololo, kila mtu anahukumiwa kulingana na matendo yake. Hao iya kama walo kabla kwa mchungaji 500 francs na wewe mchungaji akile munyakuo wa kwanza. Hii hasi olo, sababu itakuwa hivi. Bwana harusi ambaye ni Yesu atakuwa na kitabu cha uzima wa milele. Bibi harusi ambao ni sisi tutakuwa na kitabu cha matendo. Na kuna wengine hapo watapata uzima wa milele kwa matendo yao mema kwa wateule. Ndio maana Yesu alisema hivi, hawa wadogo hata kikombe cha maji ya baridi kitali ito obe wangeno bato apali bafunga funga nshina. Hale omwana bino onako obe ataruja lusuku. Amen.
Amen.
Hata kama utakaa katika Yerusalemu mpya, lakini angalau utakaa huku nje, lakini una uzima wa milele. Mango lola bato byangene, mango onda bato, mango hana. Ona wewe bokwacha elfu emu awifungifunga nabo, wewe bokwacha na ano to osa micro. Lusafaranga bakona micro.
Ndio.
Lola olo micro elete abola shimu yungwa kama ni mtendo micro si bino si kama ile micro kama ile. Amen, amen.
Amen.
Kule vyombo vya mwana ombe. Sasa ufufuo wa pili ndio utakuwa hivyo. Watu wote wanajifunga kwenye mstari. Kila mtu anahukumiwa kulingana na matendo
yake.
Bo, unaona wewe? Ali ilishasema. Bo, sawa. Ubishasema makombe tenge tubile zaleka o. Wala tu akayo tubile zaleka. Ngachele neema ishaisha. Neema tukisanya kuliwa tu na neema inafanya nini?
Inaisha.
Hii neema Mungu mnaona tunahubiri leo iko na mwisho. No owa mno meshi teshi sengezo owa bi. Olela waso sho tubu sambe. Olonda no yo tubu wale, no yo tubu toshimone wo sho tubu wale. Baadaye hapo watu wanahukumiwa. Sasa Bwana akatuambia hivi, nyinyi sasa nendeni. Sikia sasa dawa. Sababu kanisa la mataifa linataka isha. Injili inataka rudi Uyahudini. Mano mahubiri mano mo wa olo wetu. Sababu tuseme mfano. Oboshi wetu pastor. Unyakuwa wabota. Obe pastor twa aye. Ubiri nengere we. Utabiri nini tena? Nitakwambia wewe pastor mwenyewe ulibakia. Kwanza hata makofi nitakupiga. Sababu wewe mwenyewe kwanza haukwenda. Na unajifanya uko pastor. Ina maana mahubiri itafanya nini? Itaisha. Kisha hii injili inarudi kwa Wayahudi. Niwaambie kasiri kadogo.
Ndio.
Niwaambie kasiri kadogo.
Ndio.
Msikilize kasiri. Haka ni kasiri kadogo nataka waambie. Njoo wakati yenye sasa huyu mwenyewe mtu mnaita mama wa makanisa atajidhihirisha wazi wazi na kuwaonyesha kwamba yeye ni chama cha shetani hai katika dunia. Sikiliza niwaambie. Sikiliza niwaambie. Nita ndio ni Anu wale Bakatolika. Unga ni mwe. Eja boro eja. Eja boro. Na hicho wa kanisa. Binu mula beno anu ikwe. Eja boro. Ele la fer. Echo na bato oboko. Sasa o inu ichanga bino tena tayozirika. Tomona mwataka tu chama. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Ça, ce sont des semblants. Il n'y a rien de christianisme dedans. C'est du paganisme du début à la fin. Sasa kwa sasa hivi, ils ne peuvent pas se manifester. Mungu byankini wa mataifa nane. Amen. Akumoyo jaula. Sasa hivi hawawezi kujidhihirisha. Kuna wakati ambao unakuja. Ni mtu ache swali. Mwike bapeni balo yakaba Kristo manga. Balebo bao. Mwike bapeni balo yaka ba Pentecôtiste bamanga. Balebo. Mwike bapeni balo yaka ba Protestant bamanga. Balebo. On a soma, ils ont le livre qu'on appelle les livres des martyrs. Ces livres-là, ils comptent des millions de chrétiens qu'ils ont tués pour les obliger à croire leur foi. Pourquoi mango pikira tu Maria, Maria ya sanamu ya Bikira Maria. Ba mango pikira yo osuyo ete. Ce qui n'est pas vraiment juste. Amen, amen. Haleluya. Sasa ukibaki katika unyakuo wa kwanza, utalazimishwa kuingia hapo kwa nguvu. Haleluya. Sasa Yesu akatutuma sisi tuje sasa tuwaambie murudi kwenye neno, ndo njia pekee ya uzima wa milele. Sasa neno ambalo tunawarudisha kwalo ndo ile ambalo tunawasomea. Sasa kuna pointi nyeti. Il y a le grand point que je vais parler demain. D'abord sur le baptême, ubatizo. Ubatizo wa kweli ni upi? Haleluya. Hao Yesu anji kama vito. Hata hey. Amen, amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna mambo mazito ambayo tunastahili kuanza kuwahubiri sasa, hata kama saa zimeisha, hata kama siku zimeisha, lakini kuna mambo mazito zaidi ya kukuambia hata vipodozi. Kuna mambo mazito makubwa ambayo yalifungwa katika nyakati zote hizi, ambayo hayakukuwa wazi katika maendeleo wote huu wa kanisa. Sasa Roho Mtakatifu aliambia Danieli, nenda ukalale Danieli, hayo mambo yatafunuliwa wakati wa jioni, ambapo malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu lake. Malaika aliyefunulia Danieli aliweka mguu juu ya bahari na mguu kwenye udongo, akaapa kwa sauti kuu. Ufunuo 10. Amen, amen. Hizi ndizo siri za uzima wa milele. Hebu fungua kidogo, hebu ndugu tufungulie kidogo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 19. Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19. Actes des Apôtres 19. Soya la belosa tele cha ya sina njiru biri.
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 19 mstari wake wa kwanza. Aha. Ikawa Paulo Ikawa Paulo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita katika nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Ushile yao.
Ndio.
Endelea sasa.
Tunaendelea mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Wakamjibu,
Imani nao kwanza. Haleluya.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Ile shida ya kwanza, les gens n'ont pas le Saint-Esprit. C'est ça le premier problème. Et sans le Saint-Esprit, tu ne peux pas être enlevé. Amen.
Amen.
Leka ni wayasi, endelea hizo. Bato bale makanisa, lakini tabale na mtima wa maa. Yote baikebo bikiri kuya. Ya atuli ila ya ayumbuka.
Ndio.
Lakini sasa, est-ce que vous avez l'esprit de Dieu en vous? Bino oli na Roho Mtakatifu mwa tauli. Sasa osanga kanisa ya batu maelfu. Lakini babele au humu au tau wanatema wama. Lakini bikireli ina bikipika nkonga bikicheza biki kama kwaya bikilele ubiri ajabu. Mais ils n'ont pas l'esprit de Dieu.
Alo, kwa nini wa mataifa wengi hawana Roho Mtakatifu? Sikiliza vizuri. Ni kwa sababu kuna mafundisho ambayo ilifichwa kwa mataifa. Hatukuhubiriwa hayo sisi. Sasa hili ikatufanya tuwe tu washabiki wa Yesu Kristo, lakini Yesu Kristo hayuko ndani yetu. Semeni amen.
Amina.
Tukabaki tu washabiki wa Yesu Kristo, lakini Yesu Kristo haiko. Na ambacho kinamaanisha kweli Yesu Kristo haiko, matendo ya Yesu hakuna. Amen, amen.
Amina.
Lakini tunajua kuimbia huyu Yesu, lakini tunajua kumchezea huyu Yesu, lakini tunajisifu kwamba tunaabudu huyu Yesu, lakini watu hawana Yesu. Bibi muleano bamani tabana na mtima wa mama, tabana na mtima wa mama. Amen, amen. Semeni amen.
Amina.
Mungu atusamehe sana.
Huruma.
Mungu atusamehe.
Huruma.
Na mimi nataka katika mkutano utoke hapo umejazwa Roho Mtakatifu.
Amena.
Haleluya.
Amina.
Endelea sasa huyo, endelea.
Wakamjibu,
Wakajibu Paulo, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Semeni amen. Hivi tuvisishike wa mataifa leo. Kwanza, market l'esprit de Dieu en vous. Sasa wakati umemwona mwambaka amo ya kanisa na pantalo ya katea na mwana tamule ukundu, le problème ce n'est pas ce garçon-là, le problème c'est l'esprit qui est en lui. Amen, amen.
Amina.
Tatizo ile roho ile mwale tamule mtima wa maha ndani ya langa nsenga ole vitu viwili, ole nafsi na ole roho. Mweko yono mwana olo inje olo. Sasa mazirisho mobe mainje malocha yobe hali ya entema. Mungu ni chimulocha. Amen, amen.
Amina.
Semeni amen.
Amina.
Ona mwana mtu amo bwatila. Hapana, hapana watenda. Nile. Nile. Haleluya. Si nyinyi mnapenda kupona?
Amina. Amina. Amina.
Tusipowaambia kweli sababu za kuwaogopa, tutajumuika mbele za Bwana, tutaulizwa maswali. Yesu Kristo ndiye alikuwa rafiki wa kwanza wa Petro, si hivyo? Lakini siku ambayo Petro alikosea, alimuita shetani, akamwambia toke nyuma yangu wewe shetani. Na Petro na Yesu hivi marafiki. Kumbuka sasa siku nyingine ya pili, Yesu anauliza wanafunzi, watu wanasema mimi ni nani?
Nani?
Wanasema wewe ni nabii, wanasema wewe ni Elia. Kisha akawauliza wao, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Petro tena, ule ule aliyeitiwa shetani na Yesu mbele. Tena akajibu akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya.
Amina.
Yesu akasema wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu.
Nitaujenga.
Haleluya.
Amina.
Semeni amen.
Amina. Amina. Amina.
Lazima tubabale kweli bwase bwase. Amen. Na mukaloke. Lakini mule tu hivi. Amen, amen. Bino imule hano. Kamera cha kiroho chini hano. Haleluya. Bechu angini shachini mwene. Amen.
Amina.
Nile na batu panile nepo. Amen.
Amina.
Nasa ya kanisa ni muyumba byere ya jago. Amen. Nile na pikosi bya chimbolo aine ano. Amen.
Amina.
Ili na Mungu akangole meso kidogo. Amen. Haleluya.
Amina.
Sema amen. Na omo ne bibo bikosi vile hano. Et ce sont eux qui me disent parle ça. Tenda na bino. Tenda na bino. Haleluya.
Amina.
Semeni amen.
Amina.
Kwa hiyo lazima niwaambie kweli kama jinsi ilivyo. Na ukiwa mtoto wa Mungu utatubu na utaacha. Nilisikia shuhuda moja kwamba kuna kijana mmoja alitengeneza nywele zake. Baba yake akashuhudia. Ule kijana yuko wapi nimuone jamani? Ameshatoka eh? Huo ni muujiza mkubwa.
Amen.
Amena.
Ni muujiza mkubwa kuliko miujiza yote.
Amen.
Huo muujiza wa kugeuza nafsi ya mwanadamu. Shida sio kubatizwa tu. Naona tatizo iko. Je peux appeler l'appel à l'autel. Naweza ita wito wa madhabahu. Bato manga bocho. Ino ina ndani batizwe. Ino ina ndani batizwe. Ba achora kubakana. Mes frères, écoute. On a prêché l'évangile dans plusieurs pays. On a vu beaucoup de gens venir à l'appel à l'autel et accepter d'être baptisés. Et après un mois, ils sont tous rentrés dans le monde. Après moi, jionga, basi wange wanatoa mtuni. Mtunia. Kwa hiyo abaya kuita hata wengine waje, sisi ambao tumeshakutaniwa kwanza tutengenezwe.
Amena.
Haleluya,
Amen.
Amen.
tutengenezwe kwanza sisi. Semeni amen. Sasa wakati tunaanza watengeneza kwa hili neno, nyinyi mnapaswa mkubali na mnapaswa mgeuke. Sawa, nimubone sawa kidogo waperiki muombole nga para notenda chicho nchwele chimumo wata mumo wata mishi ya bato oye numichwe wimbo ni mubole ukweli. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Perike chile haina chisatu. Ole perike chimo ochwa nkatani. Ole perike chimo ochwa mbikofokofo bya ndeo. Na ole perike chimo ochwa nchwele cha batu. Amen.
Amen.
Ungwe msahau. Mango nayo okola yo meshi. Amen, amen.
Amen.
Sasa shetani hapo etabino ambalo shetani ameshafanya. Vile viwanda vyote vya kuzalisha nywele bandia wanachukua sehemu ya nywele za wanadamu wanaziweka katika zile nywele za katani na za ndizi. Sasa damu katika nywele huwaga haiishi. Kila unywele wako ndani yake mna damu yako. Kila mchwele ndani mule mshi, hata mchole njara ndani mule mshi. Sasa wakati unachukua ile damu ya muhindi oshike tale mwana wa Chinarobe, tale mwana wa Soke, tale mwana wa Mwichobe, hujui alipitia nini. Bana huwie zile nywele bata ils font les incantations. Si incantation mezolie kutamka maneno ya kishetani, baadaye wanavipeleka dukani akunuia, kisha obonge washiye duka ule ino ni mwananda perike wako ule wa wate mchwe wa nji oma usikile utuku i mchwe mo oma, lakini wana wako na perike wango mchwe sawa obie watalonge mchwe wa nji oma. Amen. Bisha mwisho wanji lota mandoto omo eta wa mbuzuku. Amen.
Amena.
N'abatuboshike ungole muwele bana batata. Ozoro nilikuwa ninazini. Ki? Nilikuwa nazini na nani? Koma shetani, koma shetani. Hapana. Katika hizo nywele ambazo umevaa kuna roho chafu. Wacha niwape shuhuda ya kanisani kwetu. Amen. Kulikuwa dada moja alikuwa na tabia ya kuvaa hizo nywele. Tukamwambia dada, hizo nywele hizo zitakuletea shida katika ndoa yako. Sababu katika zile nywele pia kuna roho ya kuharibu ndoa za watu. Kuna hiyo pepo ya kuharibu ndoa inalala katika hizo nywele. Hizo nywele ziko na laana kubwa. Haleluya.
Amen.
Baki na nywele zako natural. Hapa ni vya vitu bibi ave adoji jo byachwa. Obo bebe anose obo beo dachile chobe. Amen.
Amen.
Hivyo vitakupeleka pabaya. Tukaambia dada hivi, hizi nywele ambazo unavaa zitakupeleka pabaya. Akasema hapana mzee, si ni nywele tu. Alishikwa na roho ambayo hajui ni roho gani. Akaanguka chini, boom. Akafanya siku tatu mtu aongee. Nilienda itwa nyumbani kwangu Wambongo busiku. Wano moto tenda ono mtu asile siku tisa. Si yakuya busiku. Kukuta mtu analala pale. Hasemi 3 jours. Watu wanamzunguka wanaanza lia. Mimi nikafika pale.
Nikamwambia wale watu mtoke nje, tunataka muombea ili aanze kuongea. Anabidi wange basi bila chingwa chingwa. Basi mlele. Wetu mwana wetu nikamwambia mwache kwanza kulia. Mimi nikaomba kimoyo moyo, nikasema Mungu umsaidie huyu dada aongee, sababu asipoongea hatutajua iko na tatizo gani. Nikamwambia mke tuombe kwanza. Ya tukale sisi bo tutatoka omba wingi. Na tulie tu. Wewe ili mwenye niombe. Parce que tu ne fais pas prier, tu ne connais pas votre état d'âme. Sikio ni vile hii. Panga msaki hata mwenyewe nji omba nane. Nikamwambia hapana, mwache kuomba, mwache niombe mimi mwenyewe. Nikaomba, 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 nikamaliza. Baadaye nikamuita jina lake. Alikuwa anaitwa Furaha. Nikasema Furaha. Akaitika abe. Ye kuitika abe, watu walianguka. Afu Furaha wewe, afu Furaha wewe. Na walikuwa kumadirisha afu Furaha wewe. Tasilawa. Baadaye nikamsimamisha, nikamuuliza ni nini? Ndio sasa akaanza nielezea, papa, hizi nywele ndio zenyewe zinaniua. Nikamwambia zinakuua aje? Eti mwa hizi nywele mlitoka mtu akanifinya hapa. Na huyo mtu akaniambia kwamba mie niko na mali yao, niko natembea na vitu vyao, kwa hiyo wako na haki ya kunifinya. Sasa hizi nywele hizi baba uziunguze ewimwe aluchirusha ewimwene. Ndio tukazibeba tukaziunguza moto. Amen. Kama tumubambe tele ipe emaruje beize. Taele lipoti twa onda muso wake. Amen.
Amen.
Semeni amen. Kama tunawakataza hayo mambo ni kwa sababu katika hayo mambo kuna lala mapepo itakayokufanya wewe kuwa mgumu kusikia neno. Amen. Kama tunawakataza muache kuvala mashene, haiko kwa buri vya mikotia mino tabile vyangene wabe mikotia mino yani omolondani yobisungo bibi byangene mpaka onjo na mene nakasikile ana bondo bekasikile aya robeon unataka wakoshe robe bilono ndo uinge to mshambre moja kegetwa mwasi ete endangeto. Unaona hapo sasa? Sasa kwa kuanza kutakasa kanisa la kimataifa, hapa ndo mwanzo. Roho Mtakatifu akatuambia hivi. Amen, amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Dhambi kuu ya makanisa ya kimataifa ni ulimwengu katika kanisa. Ulimwengu umetoka kwake ukaingia katika kanisa. Amen. Ndio maana mnaona hata wapiga mziki kwaya tebile bino mbele. Hivi vile kwaya bino mbele. Niwaambie siri. Aliyeingiza haya mambo ndani ya kwaya ni mwanamuziki mmoja anaitwa Elvis Presley. Huyu Elvis Presley alikuwa mwimbaji katika ulimwengu. Akatoka akaja akaokoka katika kanisa la Kimethodist, ambapo mwanzilishi wa kanisa hilo anaitwa John Wesley. Huyu John Wesley mama yake alikuwa anaitwa Susanna. Amen. Sasa huyu Susanna mama yake ya John Wesley alikuwa na mametode ya kuwafundisha watoto wake kila siku ili kwamba wamkaribie Mungu. Ndio maana tunawaambia wamama, mfundishe watoto wenu, muendelee kufanya nao maombi. Sasa wakati huyu John Wesley alikuja, nani huyu Elvis Presley alipokuja, John Wesley akamkubali pole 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 mpaka mziki wote wa kanisa ukaharibika. Hiyo ndio toshile Nairobi. Oh no, sile mziki wako nea. Sababu unaingia kila kitu kutoka kwa ulimwengu. Na kule kwa ulimwengu hata ile mimi ile masili ya kupiga gitari inatoka kuzimu. Zile nyimbo zinatoka kuzimu. Mnasikia kanisa la mataifa? Sisi wa mataifa tulishaharibika. Wenzetu Wayahudi hawako hivi. Wenzetu Wayahudi wanachunga Mungu wao. Mpaka hivi kisa ninawaambia, Wayahudi wanachunga Mungu wao. Wayahudi wanasubiri Mungu wao na wanaheshimu mila zao. Wayahudi kila kwenye kuku Myahudi utaona chandelier iko pale.
Na kule chandeli kuko zile minara saba. Na zile minara saba zote anaziwasha. Na yuko anasali. Tangu wakati Yesu ajaja mpaka leo. Lakini sisi wa mataifa tuliharibika, tukaingiza ulimwengu katika kanisa. Unaona kwenye tuliharibikia? Na tulipoharibika Roho Mtakatifu akatoka. Tukabaki sasa bure na viselemba. Sasa hivi ndio wenye tuko nayo sasa. Itomo mwamala tanyebo chimwenda mdamanga kuliko ikamba. Enge kwaya enge. Enge kwaya enge. Na watu amen amen. Ce n'est pas que la parole ne touche. Ah, ça va toucher les camps. Lakini Mungu aleshe. Ino, labda mziki. Yaani bali na aleshe ndo. Ça ne touche à rien. Ce n'est pas ça le christianisme. Mwamona tolo kwenye Kristo. Iya tolo aribira. Kama tumumbola mule iyo kwa miziki ya kiulimwengu. Taile lo bakamati to onda kwa Mungu wa miziki. Omungu wa Fally Ipupa, Omungu wa Werrason, Omungu wa Diamond. Hizo miziki hapana kuzisikia. Hivi mnasikia watoto wa baba?
Ndiyo.
Leo nilisikia baba au mwana ana ajabu kabisa. Ana benene lungana benene.
Maonde maje.
Orogera wasi bape au mwana we bembe. Mpakile na pasa ya munyu.
Maonde maje.
Abedu leo no bomba kama. Kama tugenza itobe. Haleluya.
Amen.
Hayo mambo madogo madogo ndiyo ambayo yameharibu kanisa la kimataifa. Mnasikia ndugu zangu? Sasa dawa ni moja tu. Haleluya. Tunapowaambia muache kusuka, mule ishimbwa. Haiko eti kwa sababu hatupendi kupendeza. Neno la Mungu linakataza hivyo. Si mnajua hilo mwenye kama ni Timotheo wa kwanza sura ya 9. Amen, amen. Kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nywele. Mwarobaini. Amen, amen. Nitendenge yemo. Nitende yo. Kama tunawaambia wanawake wasikuwe wahubiri ni neno. Yakobo hii. Yakobo. Hao sasa. Yashirunda bitwa. Wachukua batoka. Beni wasola mambo maji sasa. Maji makoma. Amen, amen. Mpaka leo Uyahudini hakuna mtume mwanamke. Tajua leo. Amen, amen. Hakuitwa mwanamke katika hii huduma ya hizi huduma tano. Hata Yesu alipochagua 12 hakuwepo msichana. Hata katika Agano la Kale, katika hekalu la Musa, miongoni mwa wale wa kuhani hakuwepo mwanamke. Unaweza ange achima, unaweza ange achima, lakini hapana ima na hapana ima na ano. Amen, amen. Hapana ima na hano ikambola ema mwene ombe anji bwe ali nenyakiwa masoka yushi ubiri pope pope. Amen, amen. Semeni amen. Semeni amen. Sasa haya, haleluya, ndiyo mambo ambayo Roho Mtakatifu, sema amen, alikuja akatuambia sisi, mwende mnasaisha kanisa la mataifa.
Amen.
Tusome. Tusome Fungu Timotheo wa kwanza. Haleluya. Nije tamu sisome ile. Eske mo somba ile? Haleluya. Sababu najua ya kwamba ninyi ni watoto wa Baba na mna haja ya kwenda mbinguni. Amen, amen. Na kazi ni nyingi sana katika kanisa ambazo mwanamke anaweza akafanye. Haleluya.
Lakini lile ambalo hawezi akafanye mwanamke, na tumwambie ukweli. Amen, amen. Ndugu, anza kwanza hapo kwenye Timotheo wa kwanza, tuingie kwenye sura yake ya ngapi hiyo? Sura yake ya 9. Atangu anza kwanza hapa. Benu bazinde mwiki yao benu, simpe mwanamke ruhusa ya kuhubiri. Benu waromeo. Yes. Fungua hapo tu kwanza Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 2.
Ndio.
Anza mstari wake wa 8. Ungwe.
Mstari wa 8. Tunasoma katika jina la Yesu. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
huku wakiinua
wasalishe kila mahali, huku wakiinua
mikono iliyotakata, pasipo hasira, wala majadiliano, Vivyo hivyo, wanawake na wajipambe,
mikono iliyotakata, pasipo hasira, wala majadiliano. Vivyo hivyo kale soya buni iyala wao. Vivyo hivyo,
Vivyo hivyo, wanawake na wajipambe, kwa mavazi ya kujisitiri, pamoja na adabu
vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri na moyo wa kiasi,
na moyo wa kiasi, si kwa kusaka nywele, kwa kusuka nywele,
Hapana kusaka, hapana kusaka,
si kwa kusuka nywele,
si kwa kusuka nywele, kale kamao taona tu tatole na dhahabu zeleka, si kwa kusuka nywele.
wala kwa dhahabu,
Banga bashinga Mwasishinga wikambo beni.
Ndio.
Haleluya! Tumetumwa kwenda kanisa la mataifa ya musonjo mbele hano endelea, si kwa kusuka nywele,
Si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, wanaokiri wa Mungu. 11. Anza sasa.
11. Mwanamke na ajifunze katika utulivu.
Mwanamke lekama tuebunibuni. Mwanamke atatai aikamboleshe. Mwanamke na ajifunze katika utulivu.
Tunasoma tena Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna,
Mwanamke na ajifunze katika utulivu. Akitii kwa kila namna.
Msipi
Bope osomasa kanja somasa simpi
simpi mwanamke, simpi mwanamke ruhusa
simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
ya kufundisha.
Sema amen.
Amina.
Basi ndugu. Sasa haya ndio mambo yalipotosha kanisa la mataifa. Bechuba mataifa twashilo baika twashanjinge cha utumishi uchichi. Bo, sote tuko sawa. Debora, alo, watu wale Paulo. Sasa wakati tuliingiza haya mambo, Roho Mtakatifu akatoka ndani ya kanisa. Amen, amen.
Amen.
Roho Mtakatifu alipotoka ndani ya kanisa, kanisa likabaki bure. Asumi mana anonya wa sokolo. Amena. Tasoma Mathayo na mchinji wake wa mtoba na wake mchinji wa mwenji watenda nibo betu bose tole sawasawa mbele ya mwene ombe wa Mungu taole lomiana taole matiana betu bose tole sawasawa. Haleluya.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Semeni amen. Sasa haya mambo madogo madogo, kanisa la Baba, kanisa la Roho Mtakatifu, kanisa la Mungu, haya ndiyo mambo yaliyoharibu kanisa la Roho Mtakatifu.
Kanisani Mungu akatoka. Mungu alipotoka, chuki ikaingia kanisani, uchawi ukaingia kanisani, mtetano ukaingia kanisani, hasira zikaingia kanisani, upendo ukaondoka, kanisa likaharibika. Mungu ametutuma kuambia turudi katika neno lake. Amen, amen. Watoto wa baba, mmesikia? Kanisa la baba, mmesikia?
Ndio.
Baacha na mahubiri, mmesikia? Sema amen.
Amen.
Ikololanji sala sasa. Batu basoiba. Haleluya. Sisi wakati Roho Mtakatifu alipokuwa anatuambia mambo haya, tulimwambia Mungu tembea pamoja na sisi. Sasa huyo rafiki yangu ambaye atakuja anaitwa Adamu Aston Mbaya. Yeye atakuja anza lendi. Sikia niwaambie kidogo. Yeye Yesu wakati kumtwaa akambeba kuzimu mara 351. Amo owa aya kuzimu aachwe, awe aya kuzimu aachwe, awe aya kuzimu aachwe. Ngendo makala masato mo matano na amo. Yesu kana sitio mubunda awabiru imea. Mungu ni Mungu msawa. Haleluya. Tatolo tu wenyewe, tulio kosi. Yesu akamwambia hivi, napenda nikuonyeshe mambo ambayo yanapeleka watu kuzimu. Mambo ambayo yanapeleka watu kuzimu. Wabole kanisa, omwambela mwanaombe, nyai omi, nyamo mabele, omi wabiro, ole kuzimu. Hayo mambo nataka nikuonyeshe. Jambo la kwanza Mungu akaanza muonyesha wanawake wahubiri. Nenda duniani, ambie wanadamu, ambie wanawake wahubiri. Mimi Mungu sijawaita wao wachungaji katika makanisa. Wanaweza wakashuhudia watu wa injili katika mitaa. Hilo ni jukumu la kila Mkristo. Kwambia mwingine okoka, Yesu anakuja. Lakini iba mchungaji monga mwene obe aema ejo. Mwene obe aema ejo macha machana machana habari wa mchungaji. Mwene obe aema. Sasa akauliza Yesu, kwa nini? Yesu akamwambia hivi, mahubiri ya kwanza ya mwanamke ndiyo ambayo yalileta mauti. Akamuuliza, mahubiri gani? Mahubiri ambayo alienda hubiri bwana yake Adamu. Ana be Adamu asi. Tunaje itunda. Ele sawa ele leshe. Ele itunda langine. Ana evangelize Adamu. Ana evangelize Adamu. Ana msomela verse. Adamu yakanenda itunda. Ebu ija itunda kwa kasa. Isanga bose bale. Shishi tende itunda be shishi tende. Shishi tende. Shishi tende. Na embe shishi tende. Lakini embe ocho eta onaja embe weisangole boko. Ichungwa ocho eta onaja ichungwa weisangole boko. Epapayo ocho eta onaja papayo weisangole boko. Shishi tende, shishi tende, shishi tende. Shishi tende, shishi tende. Lakini baada ya mwanamke kumhubiri mwanaume, wakala lile tunda. Bana lile itunda. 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 La katikati ya shamba itunda. Katikati ya shamba itunda. Na watu walisanga wale huko. Ni ngapi ngalo chumnyaka. Mtu mmoja akaniuliza, sasa yani Mungu asingepanga tuzae? Mungu alikuwa anapanga tuzae, lakini kwa utaratibu wake. Mebino utaratibu hapo isambe ya kwanza moya kama monga bi. Tawi ya itaika. Na bapasi tele balemo. Na benyakwaya balemo. Na mi oo balemo. Na bazee Na mama kanisa balemo. Ejo emo ejo. Na watu wale sebola sebola. Na upiga na masinyali iwa leo. Ana tole ubiri, ana tole ubiri, hata ngo ya wale ngamo ngale mwimbishaje asango keba itana. Na sika abo sika pika sisa. Yesu awechile wakende. Hiyo imeharibu kanisa. Amen, amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Inyaka wa mwingine ose wa ose. Nato mtomo mana. Ba mama babu yana makanisa. Nabo mabele, nabo eta mwache mkanisa. Nalemo. Longa moto wa sasa kata. Longa acha Mungu mo eta mo acha. No mo na kisu komo ya basi. Baba mchungaji kwa tenge. Kwa tenge achile baba mchungaji. Bo ano ange mo eta sawa. Sawa baba mchungaji. Ole ole asile yake. Uno mwele baba mchungaji. Kumbe. Kumbe ana wake. Haleluya.
Amen.
Haya ndio mambo yaliharibu kanisa la mataifa. Sasa kwa vile hakuna Roho Mtakatifu. Amen, amen. Na mchungaji hana Roho Mtakatifu. Naye mama wa kanisa hana Roho Mtakatifu. Naye hao wakondoo hawana Roho Mtakatifu. Nani atahukumu nani? Hakuna. Yasiwe sasa ewo kaloa eselemba. Eselemba ya banantara. Ah, moi je vous dis la vérité, mes bien-aimés. Il n'y a rien comme du christianisme. Ta ole bokeleshito. Ele tuimani ina likemba kwa yenosa. Mtema wa mata ole. Bato bamo wamange ya kuzimu. Itoma mwana wa matotoma. Mungu amechoka na kuona watu wanaenda kuzimu kila siku, ambao walikuwa makanisani, ambao walijiita Wakristo, ambao waliishi hapa ni wakina mama wa kanisa, lakini wakifa wanaenda kuzimu. Haya mambo yamehuzunisha Yesu, ndio maana Yesu ametutuma mtubu dhambi. Yesu Kristo, mtubu dhambi. Yesu hahitaji kingine, anahitaji toba kutoka kwenu. Mumeharibu kanisa la Yesu, mumeharibu kanisa la Yesu, mumegeuza kanisa la Yesu kama baa ya watu wa kufanya uzinzi. Mumeharibu kanisa la Yesu. Na kufuatana na hili, msipotubu, msipotubu, msipotubu dhambi zenu, ninawaambia msipotubu dhambi zenu, Bwana atawapiga pigo, na ili pigo mtashangaa. Msipotubu dhambi zenu, ili asema Bwana wa majeshi, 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 msipotubu dhambi zenu, mtaona jambo zito litakalotokea. Watu wa Dzaleka, mmeaibisha Yesu Kristo. Watu wa Malawi, mmeaibisha Yesu Kristo. Mmegeuza kanisa la Bwana kuwa baa, mmegeuza kanisa la Bwana kuwa eneo la mashetani. Ndio maana Yesu ana hasira. Hasira tulionayo katika mioyo yetu ni kubwa sana, ambayo Bwana, yani hapo tunaomba Mungu atusaidie. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wamesikia kuhukumiwa na naomba msogee mje hapa mbele niweze kuombea msamaha. Bwana ananiongoza nifanye hilo sasa hivi. Yeyote ambaye amesikia amehukumiwa na neno hili, naomba akasogee aje hapa mbele. Haraka sana, haraka sana, haraka sana. Haraka sana, haraka sana. Njoo haraka hapo nikuombee msamaha ili kwamba Bwana Yesu akusamehe. Uje haraka hapo ukapige magoti. Fanya haraka baba, fanya haraka mama. Usikawie mahali ulipo. Leo yawezi ikawa siku yako ya mwisho. Fanya haraka baba, fanya haraka mama. Roho Mtakatifu yuko hapa, anakuona na anakutambua, anasema uje, uje nikuombee, uje nikuombee, uje nikuombee ili yeye akusamehe. Uje nikuombee, fanya haraka sana, uje nikuombee. Hasira ya Bwana isiwake juu yako, hasira ya Bwana isiwake juu yako. Fanya haraka sana, uje hapa ili Yesu akusamehe, ili Yesu akuhurumie. Fanya haraka, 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 usibaki kwenye kiti, usibaki kwenye kiti, usibaki kwenye kiti, usibaki kwenye kiti. Njoo, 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 njoo haraka. Naona hasira ya Bwana ikitembea juu ya viti vya watu, naona hasira ya Roho Mtakatifu ikitembea juu ya vichwa vya watu. Fanya haraka, fanya haraka ili Yesu akusamehe. Fanya haraka ili Bwana akusamehe. Haleluya, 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 haleluya. Yonjo abobe ishiwa Yesu ino ose yumba makala ishiwa Yesu ino ose Shinamona, shinamona, onge mte wa sona wa ojua bobe ishiwa Yesu ino ose Shinamona, shinamona, oh, te wa so wa ojua bobe ishi wa Yesu ino. Hapo hapo mahali ulipoanza kuambia Bwana akusamehe, anza kuomba Yesu, naomba unisamehe. Anza kusema Baba, naomba unisamehe, naomba unihurumie Roho Mtakatifu, naomba unioshe kwa damu yako, naomba unioshe kwa damu yako. Anza kuambia Bwana akusamehe, anza kuambia Bwana akuhurumie. Shina mona oge mte wa jaso wa jua bo ishi wa Yesu ino ose shinamona shinamona oge ishe mte wa yasona wa jua bobe ishi wa Omba Bwana kusamehe, lilia mbele za Yesu, ambia Baba, niko hapa, naomba unioshe kwa damu yako, naomba unisamehe, naomba unihurumie. Ambia Bwana kusamehe. Shina mona onge mte wa yaso wa jua ishi wa Yesu ino hose shinamona shinamona oge mte wa sora wa ojua bobe ishi wa Yesu ino. Naomba sasa mkae kimya nikawaombee kwa ile ambalo Roho Mtakatifu ameniongoza niwatendee siku ya leo, ili kwamba Bwana aweze kuwasamehe nyote mlio hapa. Oh, naona damu ya Bwana ikitembea juu ya vichwa vyenu. Naona damu ya Bwana ikitembea juu ya vichwa vyenu. Naona damu ya Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Baba, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana kwa kusamehe taifa lako. Wasamehe wote Bwana ambao wamekuja hapa mbele wakitambua ni wapi wamekosea, wakitambua ni lipi wamenena mbaya, wakitambua ni wapi wameenda pabaya. Yesu ukawaoshe Bwana, ukawatakase katika jina la Yesu Kristo. Mabaya yote Baba usiweke juu ya migongo yao tena. Watoke hapo wameoshwa na wewe, watoke hapo wametakaswa na wewe, watoke hapo wamefanywa watu wapya, watoke hapo wamefanywa viumbe vipya. Oh Yesu Kristo Mungu wangu, hurumia watu wako Baba, kama jinsi ulivyonituma, kama jinsi ulivyonituma. Naomba mkono wako ukanyooke juu ya watu wako, ukawaosha na kuwatakasa siku ya leo Baba. Kila mmoja wao analia, kila mmoja wao analia, kila mmoja wao analia, anajua amekukosea, anajua amekukosea. E Yesu umsamehe, e Bwana umsamehe, e Kristo mhurumie, umuoshe chini ya damu yake. Naomba ile damu ya Baba ikatakase roho zenu, ikatakase nafsi zenu, ikaoshe mioyo yenu, ikawatakase nyote, ikawafanye kuwa upya. Ile damu ya mwana-kondoo, ile damu ya Bwana, ile damu ya Yesu ikawafanye upya katika jioni ya leo, mkawe watu wapya, mkawe wamama wapya, mkawe wamama wapya. Damu ya mwana-kondoo ikawatakase na kuwaosha tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Naweza kusimama mkarudi